Wa kuwapatia huduma wale ambao walikuwa ni wasikilizaji wake wa vipindi vyake mbalimbali alivyokuwa akivifanya. Kwa hiyo alikuwa mtu mkubwa, mdau mkubwa ambaye alifanya mambo mengi sana makubwa kwenye tasnia, amewa influence vijana wengi, na mpaka umauti unamkuta bado alikuwa anaendelea kufanya kazi kubwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa kifupi tumeondokewa na mtu muhimu, mdau muhimu kabisa kwenye tasnia yetu ya habari.
Kwa upande wako, labda ukaribu wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Ukaribu wa kikazi kama nilivyosema mwanzoni, kutana mara nyingi sana kwenye mazingira ya kazi. Tumekuwa tukishauriana vitu vingi, na kama nilivyosema mwanzoni, ni mmoja wa malejendari kwenye tasnia kwa siku nyingi. Tumejifunza pia mambo mengi sana kutoka kwake kutokana na namna ambavyo alikuwa.
Pole na msiba.
Shukrani sana. Ni nani?
Yapi ambayo utayaenzi kuhusiana na ndugu yetu Dida Shaibu? Sheni mic.
Yes, mimi kwa upande wangu msiba huu umenigusa kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza naweza kusema namna ya kitaaluma kwenye tasnia yetu ya habari. Hili ni pigo kubwa kwa sababu tumempoteza, tunaweza kusema ni gwiji kwenye idara ambao alikuwa anafanyia kazi. Ni mtu ambaye ameinfluence vijana wengi kupenda kuingia kwenye tasnia hii ya habari na kazi nzuri alikuwa anafanya kutokana na kipaji kizuri ambacho ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara, shughuli inajulikana, ni kuengage na club, shughuli za club kama shabiki. Sasa hivi inakuwa biashara. Dida ilikuwa tofauti, yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza uwezo kuingia kwenye show na akaigeuza hiyo show kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema huko anakokwenda inshallah.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga labda ilikuwa anataka kucheza, alikuwa anapokea simu zake, akinipa ushauri wa hapa na hapa, akinialika kwenye kipindi chake. Of course nilikuwa naogopa ogopa sana kwenda kwenye kipindi kile cha taarab, lakini alikuwa akinialika sana, njoo bwana hapa kidogo tupige pige maneno. Lakini pia nikikutana naye hivi, tulikuwa tunazungumza sana kuhusu klabu yetu na wewe ushauri wake kwenye upande wa taaluma ya habari kwamba tukaongeza hiki tukaongeza hiki kuongeza mvuto kwenye hamasa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mwalimu ambaye alikuwa anajaribu ku add flavor fulani hivi kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu kwenye hamasa. Lakini kwa picha kubwa nimeelezea vizuri namna ambavyo klabu ya Young Africans imepata pigo kwa kumpoteza mwanachama wake ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kuibeba ajenda za klabu.
Sawa, umezungumza kwamba alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaipambania sana Yanga. Mtamuenzi kwa lipi hasa akiwa kama shabiki ambaye alikuwa anaifanyia mema Yanga Africans?
Tumefanya mazungumzo na viongozi wetu wa juu, rais wa klabu yetu ya Young Africans.
Na
Jamani, naomba nitoe mwendelezo ambacho kinaendelea hapa. Jambo la kwanza, mwili wa marehemu wetu uko Muhimbili pale. Ukishatolewa Muhimbili utapelekwa msikiti wa Maamun kwa ajili ya kufanyiwa kafani. Baada ya hapo sasa tutaenda kuzika msikiti wa makaburi ya Kisutu pale. Sasa hapa nyumbani tunapokea zile rambirambi kutoka kwa
Dida kwa kushinda mchezo wa leo inshallah.
Sawa, tunashukuru, acha tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Shukrani sana.
lakini hapa muda sio mrefu.
Dida nilimfuatilia, huu ni mwaka wa 8. Nilikuwa namfuatilia kama mshabiki wake. Mimi ni mpenzi wa taarabu. Dida kipindi anaanza kutangaza alikuwa MC pia. Dida alikuwa anainua vipaji vya watu. Kipindi Dida hajaanza, taarabu ilikuwa chini. Akina Khadija Kopa wanaimba wapi? Mwana wa Ali, Isha Mashauzi wapi? Wanaume tulikuwa hatupendi taarabu, masista du. Taarabu hazijulikani. Bongo Flava ndio ilikuwa juu. Lakini baada ya Mungu kumleta Dida, tuliona alianza Times FM akaipromote taarabu. Dida akaja Wasafi akaipromote taarabu. Dida akasababisha wanaume aipende taarabu. Pia akawasababisha mpaka masista du. Kwa hiyo taarabu sasa hivi watu wanakuwa mabilionia waimba taarabu kwa ajili ya Dida, Dida Mashamsham. Leo hii tunaona wakina Nyoro wana mihela, wakina Mashauzi wana hela kwa ajili ya Dida. Leo hii Dida kaondoka. Pia sio hilo, Dida alikuwa anatumia mdomo wake kwa njia ya kuchamba, kuitumia Wasafi Media kuwasihi watu wasiachane, kuambia watu muoane. Ukisikia watu wanavurugana, anakawa akawa anachamba si nini, msiachane. Yaani watu mpaka leo ndoa watu hawaachani kwa ajili ya Dida Mashamsham. Mitandao za kijamii zilikuwa chini, watu hawajui Facebook, Insta, hawajui kuvitumia. Dida ndo kaja akawaambieni kunalipwa. Leo hii watu wanapata pesa kwa ajili ya Dida.
Sawa, wengi tuliweza kushuhudia katika upande wa mpira sana sana. Ukaribu wako wewe na Dida ulianza vipi? Unasema kwamba alianza muda toka miaka 8 sasa, mpaka kufika hatua ya kukutana naye, kipi ambacho kilikuwa kikiendelea hapa chini yake alikuwa akifanya?
Tangu nimeanza kufuatilia Dida miaka 8, yani kwamba kipindi anafanya makavu kwanza, anazunguka mtaani kukuza redio. Mimi nilikuwa naenda napanda, lakini kipindi kile mimi sitambuliki Tanzania. Baada ya kwenda Dar Young Africa nikajulikana na nikatumia ufursa wangu, nikatangaza nataka kumuoa Dida. Nilikuwa ndio sisi wanaume tunaanza kama tunatania, lakini Dida naye akajua natafuta kiki, lakini mimi nilikuwa sitafuti kiki. Nilipotoa ile clip ikaenda ikapokelewa, Dida Mashamsham akaniita, naye akapokea, nataka nikuoe, lakini akafanya kama ni utani, kwa kuwa mimi nilikuwa niko chini kimaendeleo, lakini.